Na mtazamaji, kwa mujibu wa wakili Joshua Ayika ameweza kufunguka kwamba huenda wiki ijayo kati ya siku ya Jumatano hadi siku ya Ijumaa serikali ya William Ruto ikaweza kupinduliwa na mamlaka yakaweza kuchukuliwa na jeshi kuu la Kenya. Hata hivyo, mvutano wa kisiasa uko juu na Wakenya hawajafurahishwa kabisa na yanayojiri humu nchini. Kwa mujibu wa wakili Joshua Ayika amedai kuwa, nikinukuu maneno yake rasmi, "Mimi si nabii wala mimi si mtabiri, lakini pata kutoka kwangu, kati ya Jumatano hadi Ijumaa wiki ijayo tunaweza kuwa na jeshi kuchukua nafasi kutoka kwa utawala wa Nabii Ruto. Jeshi litakalochukua serikali kwa siku 90 zijazo, basi tutakuwa na uchaguzi mwingine baada ya siku hizo 90, aliweza kusema. Na haya ni maoni yake. Wewe je, maoni yako unaonaje? Ni kweli kuwa serikali inaweza kupinduliwa wiki ijayo? Hivi ndivyo Wakenya wengine pia wanavyofikiria. Aliendelea na kusema, wewe ni mshauri kwamba cheti cha kufanya kazi kitatumika bure kwa siku hizo 90 kama ulivyotabiri. Tafadhali usichafue sura ya Ogola. Hii ni Kenya, sio jamhuri ya junta. Uingereza mama haitaruhusu. Unajua zaidi kuliko mimi. Haya ni maneno aliyoweza kujibiwa wakili huyu Joshua Ayika na mwana UDA ama kiongozi mmoja wa UDA. Na nikirejelea kama unavyotazama kwenye skrini yako, Joshua Ayika aliweza kunukuu rasmi kwa lugha ya Kiingereza akisema, "I am not a prophet, neither am I a soothsayer. But get it from me, in between Wednesday, Friday next week, we might have the army taking over from this biblical regime. Prepare for an army to take over government for the next 90 days, then we shall have elections." Hayo ni maoni yake Joshua Ayika. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media unaonaje? Ama maoni yako ni yapi? Unadhani kuna uwezekano wa kuwa jeshi kuu litaweza kupindua nchi ama kuchukua mamlaka kutoka kwake Ruto kuanzia wiki ijayo kati ya siku ya Wednesday hadi siku ya Friday? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushiriki maoni yako nami. Usisahau kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.